Na sio tu kuvamia, lakini kuvamia na kuingia na kunyakua. Manake tayari tumeona cheti ya miliki ardhi ambayo ilikuwa imeshachapishwa tayari, ili watu wakiwa hapa, kila mmoja atakuwa ako na cheti yake. Hiyo sio kitu ambayo imefanyika kwa njia ya ajali, haingefanyiwa jana. Ni mpango ambayo ilikuwa imepangwa na watu wengine na ukaletwa hapa. Vile vile sio kama ajali ati polisi hawakuweko. Yote yalikuwa imepangwa, polisi wasikuweko hapa, jamaa wakifanya mambo maovu haya, wakavamia, wakakata miti, wakachoma zingine hapa vile mnavyoona. Hiyo uharibifu yote imepangwa na serikali. Bwana Gachagua na Bwana Kimani Ichung'wah na Bwana Ndindi Nyoro juzi walikuwa wanapanga njama ya kuja kuvamia shamba hii, na wakasema tu wao ni watoto wa Mau Mau na watavamia, wengine wataona cha mtema kuni. Sasa hii sio kitendo ambayo mtu anaweza kudhani inaweza kufanywa na serikali. Hii si kitendo cha serikali. Kitendo ya unyama namna hii sio serikali. Serikali ina jukumu ya kulinda na kutetea haki ya kila Mkenya kumiliki shamba. Hiyo iko katiba, katika sheria zetu na katiba yetu. Lakini wakati serikali yenyewe ndio inafanya njama ya kuvamia mashamba ya watu, hiyo si serikali ya wananchi. Hiyo sio serikali ya wananchi, hiyo ni serikali ya unyama kama iko serikali. Hawa jamaa wamefanya kitendo cha unyama, kitendo cha ugaidi ambaye mpaka ilaniwe na watu wote. Hatujakuja hapa kwa sababu hii ni shamba ya Bwana Uhuru Kenyatta. La. Yeye mwenye shamba hii ni Mkenya. Alafu alipotoka hapa wakaenda tena ingine katika kiwanda ingine kule industrial area ambayo tutaenda huko kesho. Lakini sasa hii inaonyesha ya kwamba tuko katika hali ya hatari katika taifa letu. Tuko katika hali ya hatari katika taifa letu, mpaka Wakenya wawe macho. Shida hizi zote zinakuja kwa sababu ya makosa yote ambayo yalifanyika mwaka jana. Tunayajua. Lakini tunasema Wakenya wako macho. Sisi tuko na haki ya kutetea haki ya Wakenya wote, na tutatetea Wakenya wote na haki yao na mali yao. Hayo ndio mimi ningependa kusema wakati huu. Let me now say in English. We are at a national press conference today. But we also said that at the press conference that we are going to come to the scene of crime. So this is the scene of crime, one of the scenes of crime. You've been to Kibra, another scene of crime. There's still another one in industrial area, which we will visit tomorrow. But several other crimes have been committed in these last few days. Some of them basically are to respond to the demonstrations which we called as Azimio la Umoja. These demonstrations are not criminal acts. They are acts which are allowed by our constitution and also by our laws. And we've tried as much as possible to comply with provisions of the law as Azimio la Umoja. So therefore, there should be no excuse whatsoever for somebody to go and invade an individual's property in this manner. We have been told already here by the people who are here that those who came here were transported. They are not residents of this ward or this region constituency. They are foreigners, strangers who have been transported to come here for the purposes of invading this farm and then occupying it. And it must be something that had been planned for over a long period of time. The reason is that I have here a printed certificate. It's called Northlands Settlement Scheme ownership certificate. This is to certify that the holder of this certificate, so on, so on, so on, so on, the details are there to see. This could not have been done yesterday or the day before yesterday. It means that this matter was planned long time ago. And yesterday was just an occasion to invade and then to give the people these ownership certificates. This is what is going to happen. This is an act of crime. It's somebody who can conceive an idea of grabbing a land belonging to a Kenyan in this manner cannot be said to be a leader of a government. If this is something that is being done under the auspices of a deputy president of this country, this country must be very sorry indeed. We are being accused of being anarchists. I don't think that this kind of acts can escape anarchism. We ourselves have complied with all the laws of the land. But these people are breaking everything in the book. What they're trying to do here is criminal, which must stand condemned in the strongest terms possible by Azimio la Umoja. And we condemn these acts. It's also an act of thuggery, an act of hooliganism, and an act which is very primitive indeed. But we want to say also that we are not going to be intimidated by this kind of acts. We will not be diverted. We really feel sorry for the owner of this property, what has happened here. But these kind of violations are happening all over the place. A number of our officials are now being arrested and charged with fictitious charges because of participating in these demonstrations. Some are being charged with anti-terrorism acts. It's all fictitious, but all meant or intended to intimidate us. But we will not be deterred. Not be deterred. Me and my colleagues here, Azimio, have come here to see firsthand what has happened to this farm, and also to express on behalf of all the millions of supporters of Azimio that we stand in solidarity with the owners of this land for what has happened here, and say that this cannot be done in the name of Mau Mau. Mau Mau was a movement for liberation of this country. Mau Mau's never fought against fellow Africans. Mau Mau was supposed to liberate this country from the occupation by colonialists who had grabbed our land. That is what it was intended for. So anybody who claims to be a descendant of Mau Mau must be a true Kenyan patriot. You cannot be an anarchist. You cannot promote land grabbing and say that you are a descendant of Mau Mau. Shame on you. Shame on you. You are actually a shame to the history of this country. And we therefore condemn this in the strongest terms possible. Nirudie kwa Kiswahili vile nilikuwa nasema ati njama ilikuwa imepangwa na hao watu. Kwa sababu gani nimesema hivyo? Hapa hii mimi nashika hii ni hati miliki ardhi ambayo imechapishwa, ambayo ilikuwa ipewe kila mmoja ambaye alikuwa amekuja hapa ili awe sasa ni mtu ambaye anamiliki ardhi hapa. Hii certificate haikuchapishwa jana, walikuja na hii tayari kama imekuwa imeshachapishwa vile mnavyoona hapa. Hivyo hapa hao watu walikuwa ni wavamizi kamili ya ardhi, na tuna thibitisho ya kwamba walikuwa mpango ilipangwa na Bwana Rigathi Gachagua, Bwana Kimani Ichung'wah, Bwana Ndindi Nyoro.
Hao ndio watu ambayo walikuwa ndani ya hii njama ya kuvamia hii shamba. Wao wenyewe kila mara kwa mara wanasema ni watoto wa Mau Mau. Labda wanaweza kuwa watoto au watukuu, lakini mimi nasema sidhani kama mtoto wa Mau Mau anaweza kushiriki kwa uvamizi na unyakuzi wa mashamba. Mau Mau ilikuwa ni chama ambayo ilikuwa inapigania haki ya wananchi wa Kenya. Ilikuwa inataka wazungu waondoke, waachie wa Kenya nchi yao, sio kunyakua ardhi kutoka kwa Waafrika wenzao. Kwa hivyo hii ni aibu sana, tena wanaibu na wanakashifu jina ya Mau Mau. Tunasema shetani, shetani, tunajua njama yao, lakini tunasema kama wanaazimio, hao watu hawawezi kututisha kamwe. Hatutatishwa, tutazidi kupigania haki ya Wakenya, tutazidi kupigania mambo ya gharama ya maisha ya Wakenya, tutazidi kupigania mambo ya uchaguzi ili ukweli ijulikane, zifunguliwe. Nataka vile vile ifanywe kwa njia ambayo inafaa, lakini haya sasa ni tofauti na haya. Hapa tumesema ingawaje umefanya hii, hii sio mwisho. Tumesema pole kwa wale ambao wameathirika hapa, lakini Mungu atakuwa na wao. Vile vile kule katika industrial area walifanya namna hiyo kwa kiwanda kingine huku chini. Tutaenda huko kesho. Lakini kwa hapa, mimi na wenzangu hapa tumesema pole sana kwa wakaji wa hapa kwa yale ambayo yalifanyika jana. Shukran.
Na labda swali pengine, umezungumza na familia ambayo
Hatujakuja hapa kwa sababu ya Bwana Uhuru Kenyatta. Sisi tulipata habari ati shamba ilivamiwa hapa na watu walikuja hapa, watu karibu watu 500 waliletwa hapa, na tuliona kwenye runinga moto ukiteketea hapa, na tukasema tutakuja. Na Bwana Uhuru Kenyatta hayuko Nairobi, lakini tumesema pole kwake na jamii yake kwa yale ambayo imefanyika hapa. Tumesema pole.
Tumeona polisi walichukua muda.
Tunasema askari hawakukuja, na askari unajua ni watumishi wa umma, watumishi wa serikali. Kama mkubwa wa serikali ndio anahusika, sasa askari hawezi kuja. Mwenye umbwa hajatuma umbwa ashike mwizi, sasa umbwa anakaa tu. Kwa hivyo mimi sitaki hata kulaumu askari. Hao askari wakituma wanakuja. Kwa mfano, nasikia leo walikuja kwa sababu jamaa waliona aibu ati ulimwengu yote sasa inalalamika. Ndio sasa askari wametuma hapa leo. Lakini kama haikuwa ni njama imepangwa na wakubwa katika serikali, jana askari wangekuwa hapa, wamekuja, hawangekubali hiyo ifanyike. 30 kutoka pale kulikuwa hakuna mtu huku jana. Hiyo yote yalikuwa ni mpango ya hawa watu, lakini tumesema vile nimesema, shetani atashindwa.
Na labda Inspector General wa polisi japo.
Hiyo ni upuzi na ujinga. Wafikiri wa Kenya ni wajinga sana, lakini wao ndio walisema ati ujinga iliisha Kenya, ati wajinga waliisha Kenya. Sasa anataka kudanganya nani? Wakenya wote wanajua. Kenya wote wanajua. Kwa hivyo hiyo hata usiniulize hiyo swali.
Asante sana. Sana kwa muda wako. Bila shaka ni kinara wa Azimio Raila Odinga.